Na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza, tunawaacha wale wanachezea ndevu, sisi tunaendesha dola. Kwa nini tunataka kushika dola? Watu wengi hawaelewi dola, hawaelewi kwa nini tunataka kushika dola au kuendelea kuongoza dola. Sisi ni Chama cha Mapinduzi tuliounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nayesema na nyinyi nilikuwepo wakati tunaunganisha TANU na Afro Shirazi. Nilihudhuria vikao vilivyounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nilikuwa natoka TANU na wenzetu wanatoka Afro Shirazi. Tukaamua kuvunja vile vyama, sio kwa sababu ilikosea, kwa sababu umoja kwetu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote lingine. Lakini misingi ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe. Hatuwapeleki Ikulu. Tuwapeleke Ikulu watu ambao hawajaenda Ikulu na wanagombana kabla haijafika, wataibomoa wagawane. Na Mwalimu alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Unafanya majaribio halafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Mwingine anasema hamjafanya kitu. Wengine tunawasamehe, ni vijana hawakuwepo bwana, hawajui mambo yalikuwaje. Wakina mama walikuwa wanavaa ngozi, mbele ameweka ngozi moja nyingine nyuma, basi matiti yako nje. Miaka 60 iliyopita unatuambia tumefanya nini? Tumebadilisha watu wa Tanzania. Na kazi ya kuwabadilisha na kuwahudumia na kusimamia maendeleo yao lazima iendelee na haiwezi kukatishwa na watu ambao hawana sera. Dhambi ilipozidi Zanzibar, ustahimilivu ukapungua, tukapindua, lakini baadaye tukarudi tukaanza maridhiano na ustahimilivu. Mzee Karume alipitisha kitu kinaitwa decree namba 6 ya kuondoa ubaguzi Zanzibar baada ya mapinduzi, lakini asingepindua na decree namba 6 isingekuwepo, dhuluma ingetamalaki. Kwa sisi tunasema hayo, tunawaambia ambaye ana matatizo aje tuzungumze, na mlango yetu iko wazi, lakini usije na amri. Maana unasema no, no reform, no election. Hiyo sio agenda, hiyo ni amri. Sasa watu wazima sisi tuna chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, tupeleke amri ya chama kidogo tu ya nini? Haiwezekani. Lakini kuzungumza tuko tayari. Na unasema no reform, reform nani ana reform? Kwa sababu bunge linavunjwa mwezi wa 6. Hapa takuwa na bunge. Sasa reform anafanya nani? Unafanya kwa decree. Anafanya nani? Maana bunge ni decree, ni kutunga sheria. Ni sheria. Na sheria ina utaratibu wake. Sasa tunasema twende kwenye uchaguzi. Tumeshafanya reform na wenzetu waende kwenye majimbo. Urais tumeshawapiga bao kule, hata wasipoenda wakienda wataenda kutushindikiza. Tutapambana kwenye ubunge na udiwani. Wakipata waje bungeni, tutaelewana huko huko. Lakini wanasema no reform no election. Na hapo hatukubaliani. Tunawaambia, unajua mtu mzima hivi ukiwa una umri kama wangu na umelelewa katika mazingira ambayo ukisema uongo unapigwa, huwezi kusema uongo. Hata ukiwa mtu mzima unaogopa kupigwa kwa sababu ulishapigwa sana kwa kusema uongo. Na tuwaambie kweli, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuendesha uchaguzi tena huru na wa haki. Wanasema serikali za mitaa Kulikuwa na matatizo, lakini jamani, ili tuseme ukweli, zaidi ya nusu ya viti vya serikali za mitaa havikuwa na wagombea wa vyama. Wana CCM wenzetu, na washukuru nyinyi ndio mlienda kupiga kura za ndio, si ndio? Sasa hata kuweka kwenye kitongoji huna mtu, hata kwenye kijiji huna mtu, hata kwenye mtaa huna mtu. Wewe unalalamika tu, unalalamika, siweke mtu basi. Tuache migogoro ndani ya CCM. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiwe kimbilio la wanyonge. Vikao vyetu vizungumze matatizo ya watu. Sasa ukikuta amekula bangi ya madaraka alafu amekodoa macho hataki kusikiliza, angalau unaenda CCM basi. CCM mwambie bwana usikodoe sana. Chama chetu lazima kijikite katika kusikiliza watu wanasema nini. Chama chetu lazima kiwafanye wananchi waamini kwamba wakienda CCM wamepata jibu. Sasa CCM ndio inaongoza. CCM nayo lazima ijitoe, iwape haki watu. Kuna kiongozi mmoja alisema ukienda Kenya ukivuka mpaka ukaingia Tanzania unaona kama umeingia katika dunia mbili tofauti. Kiongozi wa upinzani, nami nikamshukuru kisa kwa kweli dunia mbili tofauti, na tunataka ziendelee kuwa mbili tofauti kwa sababu malezi yetu tofauti. Sisi watu wote walioko hapa, wewe usimame uulize kabila ya mwingine, hakuna mtu anajua. Tena anashangaa, unauliza kabila ya nini? Huko tulishatoka kwenye kabila za watu. Hata mimi kabila yangu hamuijui. Nyinyi mnaijua kabila yangu. Na wewe unataka kuijua, unataka kuetambika kama mimi ni mitambiko ni yangu mimi na Mungu wangu ule wa mizimu. Wewe unatakia nini habari ya kabila yangu? Tumejenga nchi ya umoja ambayo ubaguzi wa dini, ubaguzi wa ukabila si hoja kabisa. Wenzetu wanapigania makabila. Sisi tuna chama kikubwa kinaitwa CCM, kina matawi kila eneo, kina mashina kila mahali. Wenzetu hawana chama cha kudumu. Kila uchaguzi wanaunda kitu. Tunaendesha nchi kwa hoja tu, hatutumii nguvu yoyote zaidi ya nini? Sisi ni nchi ya amani na Afrika inatujua. Wakati Afrika inapinduliwa huko kila wakati, leo wamepindua, kesho wamepindua. Sisi miaka 60 tangu maasi ya 64 yale ya jeshi lilikuwa la Waingereza, tumekuwa nchi ya nini? Na tumesaidia nchi zingine na tumesuluhisha nchi zingine kwa ajili ya kuleta amani. Ndiyo maana tunasema tuko tayari kuzungumza na mtu yeyote. Na narudia leo, maridhiano ambayo yameibuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan yanakusudia kuendeleza kazi ya kujenga umoja na amani nchini. Na kwa sababu sisi ni mfumo wa vyama vingi, lazima tuongee. Tuna tofauti ya mawazo, lakini kuna mambo yanatuunganisha. Kuna vyama 18, sisi wa 19. Kila watu wana mawazo yao, lakini tuna nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo tunasema tukitofautiana tuongee. Na ukienda kuongea huwezi kupata kila kitu wewe. Huko sio kuongea, huko ni kupora haki. Kuongea mnaongea, unakwenda hivi, wewe unapata kile, unakosa hiki, unapata kile, unapata. Ndio anaita Waingereza kunegotiate. Sio wewe unachokitaka hicho hicho. Sasa unachokitaka hicho hicho. Sasa tunaongea nini? Si uamue tu chukue. Kwa hiyo tumesema sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunathamini amani ya nchi, tuko tayari kuunganisha mawazo yanayotofautiana ili tuweze kupata mwafaka wa kuendeleza nchi yetu katika msingi wa amani. Maana amani ikikosa, maendeleo yanafanya nini? Na sisi ajenda yetu kubwa kuliko zote ni maendeleo ya watu. Hatuwezi kuruhusu mazingira yoyote ambayo yatafanya maendeleo ya watu yakose kwa sababu ya kusema amani imekosekana. Ardhi ina changamoto. Nataka niwaambie kwamba nchi hii ina sheria mbili. Sheria moja ya ardhi ambayo inatumika sana mijini na sheria ya ardhi ya vijiji. Huko nyuma kabla ya uhuru tulikuwa na sheria mbili. Moja ilikuwa inasema ni sheria ya ardhi ya wenyeji. Wenyeji sikuwa sisi, ndio? Maana wale waliotunga walikuwa wageni.
Alafu kuna sheria ya wazungu inaitwa freehold, ambayo ukipewa ardhi hapa Dodoma, ulime usilime, inakuwa ya kwako milele. Na ukitaka unaweza kukodisha kampuni za uchafu zilete uchafu kwenye ardhi yako, wao wanakulipa fidia kwa kutunza uchafu. Ilikuwepo sheria. Tulifuta sheria ya freehold mwaka 62 na baadaye tumetunga sheria ya ardhi ya vijiji. Lakini sheria zile, hasa ile ya ardhi ya vijiji, inazuia ardhi ya vijiji isiwe bidhaa ya kununua na kuuza. Maana ukifanya ardhi iwe bidhaa ya kununua na kuuza, kuna watu watakosa ardhi Tanzania hapa. Watakuwa nalala kwenye penu za nyumba. Wako ukienda India utawakuta, nenda uone. Maana ukiuza ardhi, wako wenye uwezo wa kuinunua yote. Wasioweza kuinunua watakuwa hata hawana pa kukanyaga. Unakanyaga wapi kwenye ardhi ya watu wengine? Unakanyaga wapi? Ukitaka kujenga kibanda wanakuuliza wewe una shilingi ngapi ya kununua ardhi hii. Kwa hiyo wasionacho watakuwa hawana kitu kabisa na matumaini hayapo. Nataka kutumia nafasi hii kuambia Watanzania na wanachama wa CCM, swala la ardhi na haki ya Watanzania kuwa na ardhi, kwa sababu ndio msingi wa maisha yao, ni sera ya msingi ya Chama cha Mapinduzi. Wako watu wajanja janja. Sheria ile inasema ukitaka ardhi ya kijiji zaidi ya eka 25 mpaka wanakijiji wakutane, waandike muhtasari, waseme tumekubali uchukue eka 1000. Lakini hata wakiandika haujaipata mpaka uende halmashauri ya wilaya, mpaka uende kwa waziri wa ardhi, na mpaka faili ifike kwa rais ndiye asaini. Watu wana ardhi huko vijijini wamechukua, hawana signature ya rais, hawa ni wavamizi. Tunaiomba Wizara ya Ardhi, na ina kada mashuhuri anaitwa Ndejembi. Ndejembi ni mjukuu wa mwanasisi mashuhuri wa Dodoma, na nimemwambia jana, ukifanya kazi hii vizuri, hata Ndejembi atakuwa anafurahi kaburini, maana ndio kazi Ndejembi alitaka na aliisimamia haki. Kwa hiyo nataka kuiambia Wizara ya Ardhi ikague ardhi iliyoporwa ya vijiji kinyume cha sheria irudi kwa wanakijiji, pana kupora. Maana tatizo la rushwa duniani ndio hilo. Unapora, unahararisha kwa rushwa, unaenda kwa watu wa ardhi unasema mimi ndio fulani, ardhi hii na miniti ni hii, miniti unaweka mpaka waliokufa, kumbe unasema walihudhuria, kumbe walishakufa. Si unasema hiyo ndio msingi wa maendeleo na ndio msingi, sera ya msingi ya CCM, kwamba watu wote wawe na haki juu ya ardhi bila kujali kipato chao.